Mr. Nyakundi, my bro, nataka upasi hii message juu najua wewe ni resonator and you are heard by many or a lot of people. Do you know katika uchaguzi wa jeshi kama mwenye unaendelea, do you know if you don't have 500,000 or 600,000 na Godfather plus, you are never a soldier? Kwa hivyo Kenya will continue having weak soldiers, doesn't matter how. Wenye waweza kapigwa na raia wa kawaida vibaya sana, unless kuwe kuna heshima ile ya soja, as long as ni biashara inatembea. Unaona eh? I don't want to give an account to what happened, for example, on my times. Ukiwa uko fit, unaona kama mtu kengine jioni kameletwa juu baba yake au amechota na nini. I don't have evidence here to prove that. I know it's dangerous to talk like that, but I have to say the truth. Nyakundi, majeshi wenye wamechukuliwa genuine soldiers, apart from wenye amesoma kabisa, hawa wengine ground soldier na nini na nini, hiyo ni ninio. That is just hot air, nothing. Hata ukwarudie tena, kirudiwe tena uone, it will not work. Na kisingizio, oh, mtu amefail medical test, mpaka wenye wanakimbia. Something is not working well. We know it. We know it. And a lot of people and a lot of parents, we know it. Na si majeshi wengi watakuwa majeshi. No. I'm so sorry about our Kenyan selection panel ya masoja. Nyakundi, fikisha hii story. Na uambie wenye hawajachukuliwa na wanajua walikuwa fit, wanaona wengine wanacheza chezwa hivyo, waambie we are very sorry. We will have another Kenya another time. Thank you Nyakundi, na ufikishe hiyo story. Thank you.